Ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa hii video yetu, kitu nitakuomba tu ni kujiabonner wala kusubscribe, like, comment, nijua hapo unanifuatilia, share hii video itasaidia mtu. Kunakufa batu à peu près 40 personnes, mwingine banaita Komanda. Manake ADF NALU na massacrer batu mu salle ya Katolike kumungini ya Komanda. Manake panique yenye iko pale ni grave, maiti inayala, batu balienda mu salle ya Katolike, sijua kama kulikuwa makesha, kama kulikuwa nini, sikujua, lakini ADF NALU enda kujitokeza ile busiku, njo imekatakata batu mipanga, manake ilikuwa ni pagaille. Donc video ukiziona, donc sijue niseme nini, nakosa vya kusema, lakini wenye biko mu groupe yetu, mu chaîne yetu ya WhatsApp ya Congo Info 75 New Congo App, balishaona ni grave, batu banakufa. Acha tusikie huyu bwana anasema nini.
Basi waliingia mu salle na muko kama Bakatolike, sema walikuwa na préparer kama seme kama jeudi se kama njo ba croisés njo banakuwa vote kabisa. Asi inakuwa matata, njo Komanda leo ni kilio kabisa, na wengine watu walishabebewa, wengine walishalumia, basi ya kufaa haiko kabisa.
Watu wamekufa, watu wamekufa, groupe basi.
Batu balikufa bamingi sana mumungini ya Komanda, tena mungini yenyewe sio kamungini kadogo. Komanda ni mungini mkubwa, lakini hawa batu mi sijue batu ya sécurité balikuwa wapi vraiment. Bitu biko napita ndani ya Kongo, wakati ingine uko najiuliza, wandugu, hii nchi iko na problème gani? Unashindwa namuna ya kuelewa, unashindwa pale. Mu Komanda ni mungini ya kabambi, tena ni iko na kavile kakubwa. Sijua hawa batu mpaka banaingia mumungini biko naanza kumassacrer batu, kupika batu mipanga moya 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 moya, biko naua batu. Unakosa kama armée ilikuwa wapi, unakosa kama batu ya sécurité balikuwa wapi, polisi na armée bote biko absent. Sio ni mungini mkubwa ndio, lakini sio mungini mkubwa sana yenyewe batu ama service ya sécurité batashindwa kujua kama fasi fulani kuko problème, malgré ilikuwa busiku. Donc kuelewa hii vitu ni nguvu sana. Service ya sécurité iko pale pale mwele mungini ya Komanda, polisi iko pale pale mwele mungini ya Komanda, lakini hawa bauaji banakuya banaanza kumassacrer batu, banaanza kumassacrer batu à peu près 40 personnes ndani ya salle, na hakuna mwenye iko nasikia, sijue kama kusikia wala balisikia wala hapana. Na panique ikaendelea ti mpaka asubuhi, panique mchana tena balilunguza manyumba za mingi, gisi uko naona hapa, balilunguza manyumba za mingi. Panique ikaendelea na mchana, batu balianza kukimbia, ilikuwa ni hatari.
Ile pale watu wiko nakimbia, masasi inaanza lia sasa, ingine masubuhi saa hii ni matata sana. Tuombe tu, hii njo ambiance yenye tuko ndani asubuhi dimanche ya leo. Mungu wenu, Mungu wa Papa Rep aendelee kutusaidia kutuokoa.
Naona masasi iko nalia, aba bauaji banaingia mumungini, service ya sécurité kama bako wapi, banapotea mu nature mumungini yenye banakuaka. Njo kwenyewe sometime batu benye biko nasema, sometime biko nakuwa tunasema na sheria. Basoda yetu banakuwa na problème sana kuima affaire ya kulipisha lipisha tuma taxe, tuma vitu gani, kurançonner batu banakuwa danger, maana yake abakose yake. Mais angalia gisi batu biko nakufa mumungini, service ya sécurité bako pale pale, hakuna mtu mwenye iko na jali. Panique inalamuka mpaka asubuhi, panique iko, hakuonekane soda tena, hakuonekane polisi tena. Unakosa kama Balisha kimbia gisi balifanyaka Goma na Bukavu, wala bilikuwa je? Aone kama ni ajabu sana yenye kunapita mwa hii nchi bantu. Service ya sécurité si unaona kama banakuwa biko nakula tu pesa ya nchi bure, juu hatuone kazi yenye bako nafanya. Population iko naangamia, bo banapotea. Lakini kama ingekuwa ni affaire ya kufunga funga batu, kulipisha lipisha batu mafranga, wewe mulifanya hivi, wewe mulifanya hivi, mimi nawaza maana yake pale njoo unaonaka sasa soda kutomboka tomboka ajabu, saa ingine kupiga tana masasi yulu, saa ingine kupiga tana civil masasi. Lakini angalia dégâts yapata hivi, service ya sécurité iko absent. Njo kitu tuko najiuliza, hii opération yenyewe banafanyaka UPDF na FARDC, kweli hii opération banaifanyaka wapi? Kwenye ba ADF NALU depuis 2014 tunabasikiaka biko na massacre population depuis 2014. Hii opération inafanyikiaka wapi normalement? Kwenyewe batu habaionake na balishakamata bangapi njo balisha bakamata bakabafunga wala bakabarudisha. Si ni hatari kabisa hii nchi, nakosa kama nchi iko na problème gani? 40 personnes busiku moya bana massacrer batu 40 personnes, batu banakufa, hakuna mwenye iko na jali, hakuna hata musaada yoyote. Maanake utaka kuniambia kama hakuna hata mtu mmoja mwenye alipigia batu wa sécurité téléphone? Eske mwai mwingine ya Komanda, Komanda ni mwingine mkubwa, maanake hakuna hata patrouille yenye na kuwaka yenye bateza kwa biko napita, banaona fasi mwa kuko suspect, banaingia banaenda kunini kufanya intervention. Utaniambia kama haba watu wakati hii nani njo nini ADF NALU ulikuwa na ba massacrer, unataka kuniambia kama hakuna batu wenye balikuwa biko nalalamika, bote balikuwa tu kimya, banakia bana bakatakata mashingo? Si batu mimi nawaza balikuwa biko nalia, biko nalalamika. Unajua ni mauaji kwenye banapiga umwa mupanga, saa ingine atakuwa hayakufa pale pale. Utaniambia kama halalamiki? Si balikuwa nalalamika? Eske mwa ile salle ya Katoliki yenye balikuwa amo hamukukua kama ni bapadiri? Utaka kuniambia bale batu bote kwenye 40 personnes na kufa, manake balikuwa zaidi ya 40 personnes. Kuna mara bengine balikimbia bakapona mwa hii affaire. Sasa nyo nataka kuniambia service ya sécurité habakujua, habakusikia mpaka asubuhi batu banaanza kimbia mumungini, bo habakuona. Oro hii mwingine ya Komanda ni mwingine ya Kabambi yenye inakuwa na basoda ba mingi, inakuwa na bapolisi ba mingi. Banduku, kuelewa vile biko napita mu inchi ya Kongo, banduku, ni nguvu sana kweli, ni nguvu sana, ni nguvu sana, ni nguvu sana. Tuwe kama ni politiki ya marque gani yenye iko naendelea mwa hii nchi. Donc système isha kwa tu ni ya kuuaua batu, batu bakishakufa, ile soi-disant intervention inaenda kwa nyuma, saa ingine hata après 2 jours njo ile intervention inaenda kuya na batu balishaangamia, balishakufa. Sasa ni nini njo yenye naendelea? Au ni coop tu yenyewe peut-être na leta inajua juu ni vitu yenyewe vinahuzunisha sana. Bifo ya batu ndani ya nchi inakuwa tana kuku iko na valeur, ni kuwaua tu, kuwaua tu, ni kulala kulamuka 20, kulala kulamuka 50, kulala kulamuka 40, kulala kulamuka. E bwana, tulikuwa naona njo samaki njo nakufaa mingi samoya nani épidémie itaingia mu mwingine makuku inakufa, lakini leo sasa ni batu njo biko nakufa, batu abana valeur hata mungini inakosa sécurité, mungini ya kabambi hivi na basoda banakuwa tele na polisi inakuwa tele, batu banaangamia tu, hakuna intervention na mpaka saa hii asubuhi hakuna kitu. Hivi vitu samwa biko nachokesha akili sana, eh? Vinachokesha akili, nachokesha akili kabisa. Groupement Nyamaboko 1 mu territoire ya Masisi, M23 inakamata localité mbili tatu pale, na banasema hatutatoka, hatutatoka kama bako na bambia kama ama Tshisekedi atarudia tena hapa, anabadanganya, hatutatoka. Mu groupement Bwabo bado M23 inaendelea kushikilia Shoa, Renfort ilikuwa ya mingi, bakakamata Muondo, Shangara na malocalités bwengine bwa mingi mingi pale, nako wanasema hatutatoka, bako napigana na bazalendo ba Janvier Karairi. Sasa bazalendo ba Janvier Karairi balipima kufanya retour, balirudia nyuma kidogo fasi kwa banaita Buroro Bwesha kama Mbwesha, ndio wanapima kufanya repli pale, lakini banaahidi kugomboa ile mingine yote yenye imeanguka mikono ya M23. Ile ni habari yenye natoka Masisi, iko nasemewa mu matelevision na maradio yote. Batu ya société civile pia bako naita bana informer habari yenye iko napita kule, lakini pia kuko problème ya misaada yenye inaendelea entre gouverneur na population ya Uvira. Gouverneur anasema mu 3 jours amepata 17 menaces de mort. Anasema kama bamesikilizana na assemblée provinciale, commandant région wa pale baishasikilizana, lakini batu bakingali naendelea kumutishia maisha, sababu hii misaada lazima iingie tu. Anasema hii misaada lazima iingie tu malgré biko namutishia maisha, lakini misaada itaingia tu. Na anasema benye biko namutishia maisha yeye alisha bajua, donc balisha baidentifier, balisha benye banamutishia maisha balisha baidentifier bote banajuikana. Sasa alisha ikala na sijue kama na assemblée provinciale na commandant région militaire na ile ma groupe sijue ma conseil de sécurité yabo balisha ikala vraiment. Anasema kama stock ya misaada ya sijue kama ya sijue huit, kuna kwa huit territoires yote iko Bukavu, lakini yeye tant que gouverneur anapenda hii misaada ianzie Uvira. Sasa na hii misaada iko obligation, hii misaada iko obligation, batu bapende basipende, lazima hii misaada ingie, sababu itasaidia hata bazalendo pale. Njo kwenyewe niko na question. Anasema hii misaada la iko donc ni obligatoire, iko obligation iingie tu, sababu hii misaada itasaidia hata bazalendo. Ni sawa. Sasa mi nauliza kama misaada itasaidia bazalendo na bazalendo haba haba njo wenye biko namutishia maisha, banasema habapende hii misaada iingie. Batu mingi ya Uvira bako nasema hii misaada habaitaki iingie, baanzie kwanza kwa materritoires zingine. Sasa wakati anasema kama misaada itasaidia bazalendo na bazalendo njo wenye biko namutishia maisha benyewe, anasema alisha baidentifier. Bandugu yangu, selon wewe mwenye uko nanifata, wewe unaona hii vitu biko aye, mulishakaona wapi bakazie batu bitu byenye habataki? Video iko, ingia YouTube utaona information yake ya nawaza ni dimanche. Anasema oui, nawaza dimanche, samedi dimanche hivi, anasema kama hii misaada iko obligation ingie, misaada yote ya huit territoires iko stocké Bukavu, lakini yeye tant que gouverneur anapenda bianzie Uvira tu. Hii misaada itasaidia na bazalendo. Ni sawa, hakuna mtu mwenye anakatalaka kupewa kitu, anaweza katala msaada, ni sawa. Lakini batu ya Uvira na bazalendo habapende hii bitu. Yeye anasema itasaidia bazalendo na bazalendo njo wenye biko namtishia maisha. Si hapa njo kwenye vitu viko compliqué. Mi nawaza gouverneur vraiment angesikia apane kama basi ordre, sijue na atampatia nani ordre wakati Bukavu kuko gouverneur wa AFC M23, sijue yeye atampatia au gouverneur wa AFC M23 oda, sijue atampatia ordre nani. Unaona kama vitu viko tu flou. Bukavu kuko gouverneur wa AFC M23, yeye iko sasa Uvira, anasema Stock ya misaada, chakula, madawa yote ya territoire ya kama wi territoire ya Sud Kivu iko stocké Bukavu. Sasa yeye anataka ianzie Uvira tu. Hapa Uvira itasaidia na bazalendo, wakati bazalendo njo biko namtishia maisha na batu mingi ya Uvira habataki hii misaada, na banamwambia kwa nini uko natukazia misaada yenyewe hatutaki. Njo bitu yenye batu biko nasema, pengine kutaweza kuwa moya mbili tatu wenye wanapenda hii misaada, lakini bamingi banasema kwa nini kutukazia misaada yenyewe hatutaki? Ulishaka biona wapi? Eske muko njo sumu, muko natukazia bitu? Ulishakaona mutu umpatie kitu kwa kinguvu na ye hataki, umupe tu kwa nguvu? Njo bitu batu biko nasema. Mwende hata mu ma information yote yenye inaongea hii habari ya hii misaada, muangalie comment, mutaona. Muangalie ma interview ya kule kule Uvira, mutaona kama kila mwenye biko namuuliza hataki, anasema gouverneur, kama hii misaada iko baanzie kwa kuma territoire ingine. Nawaza mnakumbuka bamoya balisema kama hii misaada baanzie ku territoire yabo, sijui kama ku territoire yabo kule Katana, asema baanzie kwao kwabo Katana, kwa nini kuna tukazia sie? Nawaza mulishaona, lakini ba contre succès biko nashindwa kufata kwenye problème iko, biko natufata sie benye tunakuinformea habari yenye iko njo kwenye sie bakongole na sie tunakuwa tu sijui kama tunakuwa njo bichwa bunga, na njo maana ba ennemis banaendelea kutukamata. Jua nini? Kutokujielewa. Hii ni kutokujielewa. Hapa batu benye banampenda yeye nani gouverneur Purusi banakuwa nanitukana mimi. Sasa eske mie niko na problème naye? Mimi niko na kuinformea habari ya misaada. Eske nilimutukana? Hapana. Eske nilimucritiquer? Hapana. Sasa shida ni nini? Vraiment bakongomani tunaleta haya kweli kabisa, eh? Sona biko natutukana bako samtemu bako tuna sheria juu siyaona batu bebiko balashe sa bandugu yangu bakongomani, hakuna batu biko balashe saa sie bakongomani. Mi nakuletea tu habari yenye iko, unaanza kujiattaquer na mie kunini? Kunini? Haiko minjo nilimutuma gouverneur wenu aambie batu watapatia misaada, haiko mie. Batu ya Uvira banakatala misaada, si abiache apane ordre babipane kuma territoire ingine. Bitu bya bure habakazi yake mutu. Trump anapana ordre balunguze misaada yenye ingekuwa aide, tuseme aide ya USAID le ONG ya Baamerike, balunguze bitu ya 10 millions de dollars, babilunguze vyote. Selon weye, kama Trump alipana ordre balunguze bitu ya 10 millions de dollars, wewe unawaza vile bitu ni bya mzuri? Ni bya mzuri kweli? Njo Trump anapana ordre babilunguze? Uko sûr kama vile bitu ni bya mzuri, binaweza kutumika bopeke ba Amerika banaanza kubikula, njo atapana ordre babilunguze? Habiwezekane. Banduku ba Afrika, tuwe na akili. Hii misaada ya machakula yenye natokaka Bulaya na Amerika, ukiangalia toujours kwa ile masaki ya mabunga unaonaka mingi sana inakuwa ishabakia ma date d'expiration, unaonaka ishabakia tu 3 mois, mingi ni 4 mois, ingine 2 mois, ingine 2 semaines, ingine unakuta bilisha expire kabisa. Bazungu bako na akili mingi, unaya ba commerçants abapendake kufanya perte kule kwabo, banakuwaka bakishaona bitu bilisha bakia na date ya kidogo na bana bakataza basibitumie kule kwabo, banatafutaka ONG moya banafanya nayo nini kwa kweli ma ONG nauzaka chakula ya kuleta mamisaada na madawa na mavitu gani na mavitu gani, banabileta banabibeba kubei chini, banabileta hapa misaada, si tunavikula kula tu. Kisha hapa tuko nalalamika magonjwa na hatujue kwenye magonjwa iko natokea. Bo peke maisha yo abinyi biko amo abiko tena vya mzuri, lakini banavileta huko. Ama Trump anabambia mubilunguze, sibitaki tena, 10 millions de dollars inakufa. Kisha wewe unasema oh, unafahamu baya kusema me batu ya Uvira bazalendo habataki hii misaada. Ndugu yangu, si tubaache, abapende hii misaada, tuachane nayo. Si njo shauri moya. Imagine hata we kwenye huko mtu anakuya na chakula, anakwambia nataka kupatia chakula ya bure.
We unakatala kula chakula ya bure, mtu anakwambia nikupatie tu chakula ya bure tu, ukule tu kwa kinguvu, ukule tu. Si we mwenyewe tu utawazia, unasema hapana, huyu mtu mbona yuko ananikazia chakula, maana yake alitia sumu, ni nini hivi kunikazia vitu vyenye sitaki? Si na wewe utajiuliza, utasema vile. Kila mtu kunajiuliza, anasema vile. Ni kila mtu juu kikazia mtu kitu na yeye hataki, maana yake wewe unajua kwa nini njo batu biko nasema. Lakini sasa mnaanza kujiatake na si unaona saa ile ni kukosa akili, wakati huko nani tukana mie, oh, jua ni unamtaka gouverneur wetu, oh, Magufuli kama wa Kongo. Sasa Magufuli wa Kongo ndio anafanya eh? Magufuli wa Kongo jua kwenda mbarabara kwenda na kula kula tumichoponyi njo Magufuli, njo Magufuli wa Kongo. Tuwe na akili bakongole, tuko mbitu gani? Batu ya Uvira banakatala ile misaada, banaikatala. Gouverneur anasema mu 3 jours anapata 17 menaces de mort. Sasa kwa nini mutu uitike kufa juu ya misaada, vitu vinatoka mbali vya bazungu? Si mimi nawaza hii comité yenye anekala nayo, assemblée provinciale, commandant région na ile tuseme ile conseil de sécurité ya kisibange ikala tu baseme bwana hivi baba batu banakatala tubaache kwanza, comme ça tufanye nini, tupane ordre hii vitu bianzi kwa ile ma territoire ingine, comme ça biingize confiance mwa aba batu, comme ça aba batu bataitika sasa bile vitu bikuye hapa. Njo vile vitu vinakuwaka, sababu ni vitu vya bure. Mtu kukatala vitu vya bure haiko zambi. Unajua maisha, kila mtu anajua gisi anajichungaka. Hakuna mwenye anapenda kufa, hakuna mwenye anapendaka apatwe na shida ya mubaya. Kumbe sasa gouverneur tunajua ni intellectuel, Magufuli wa Bukavu ni intellectuel. Kumbe sasa ingelikuwa heri apane ordre hii misaada ianze kwa territoire ingine, comme ça itapatia watu ya Uvira confiance ba, nao batasema basi mtuletee sasa, kwa kuwa bale wengine balishaipata. Kumbe sasa mtufani mtuletee na sie tuvikule sasa. Njo méthode yenyewe angetumia, lakini kitu kya nguvu sasa, Bukavu kuko gouverneur mwingine juu province muko gouverneur mbili, mbo hatuyue nani mwenye atapatia nani ordre, ndio problème ile. Na unajua vitu vya province mwenye na bijereaka ni gouverneur njo mwenyewe anajua nini itatoka na nini haitatoka. Na pale kuko gouverneur wa AFC M23, manake yeye njo mwenyewe anagérer vitu vyote vya Bukavu na manani materritoire yote yenyewe balisha kamata. Sijue sasa kama ni nani njo mwenye atapatia nani ordre, njo kwenye pale kizungumkuti yenye Batanzania banasema kizungumkuti. Vraiment ni vya nguvu, ni vya nguvu. Basi mwache kunitukana, mko nanitukania bure. Mimi sikumfanya kitu gouverneur wenu, sikumuchamba, sikumucritiquer, sikusema kitu mubaya. Tuko naongea habari ya misaada. Sasa kama tuko naongea habari ya misaada, twende mwa ile sujet ya misaada tuongee, tuone kama tunapata conclusion gani ole ya kubakia mkuchambana, tusibakie mko kila wakati kuonekana kama sie bakongomani tuko watu mwa wenyewe hatujielewe, kwaka naongea ongea mavitu vyenyewe havina maana wakati yenyewe haistahili vya vile. Basi ndugu yangu, vita inaendelea fasi yote mu territoire ya Masisi Nord Kivu, mu territoire ya Rutshuru Nord Kivu, materritoire za mingi Sud Kivu. Vita inaendelea pia Minembwe, mu commune ya Minembwe. Na waza mu video yenye napita mulisikia kama kuko vita kubwa sana, kuko coalition ya M23, Twirwaneho, Red Tabara banaungana na camion, tuseme gari 10 kama 15, kufatana na gisi bazalendo balisema gari 15 ilikuya, bako napenda bafungue njia bapande kule kumilima baungane na bale benye biko kule. Sasa njo bakwe shuka tu bafanye ratissage Uvira. Bakishafanya ratissage Uvira, Comme ça inabapermettre kukamata Uvira na kwenda mpaka Kalemie. Nawaza ile ni habari yenyewe tulisikia Uvira. Maana yake vita inaendelea fasi yote, Sud Kivu na Nord Kivu, vita inaendelea. Sasa batu wa société civile na batu wa droit de l'homme bako najiuliza kwa nini sasa M23 ilishaitika kwenda kwa mazungumzo Doha, yenye bo peke wanasema tulikuwa tuko na mulomba Tshisekedi mazungumzo hapende, lakini sasa njo vile balishaenda kwa mazungumzo, lakini sasa habajue kwa nini tena après mazungumzo banasigner accord de principe, njo vita inaendelea tena. Ni nini njo inatokea? Mimi nawaza tulisikia réponse jana, tuliona Twitter ya Willy Ngoma anasema kama Tshisekedi anapenda bareculer, bo batareculer tu 5 km nyuma kutoka ku ligne ya front, gouvernement nayo itareculer 5 km nyuma kutoka ku ligne ya front, njo itacréer zone tampon. Ile zone tampon kwangu mie niko na biona sielewe kama kuko mtu mwenyewe ataweza kutuambia maana ya ile zone tampon yenye batacréer pale. Maana yake 10 km njo itabakia katikati, bo batarudia 5 km, gouvernement itarudia 5 km, comme ça hii fasi itabakia 10 km njo yenyewe itakuwa zone tampon. Nini njo itafanyika mwa hii 10 km yenyewe donc bataiacha? Eske hii 10 km njo itasaidia baréfugiés kurudia? Eske hii zone tampon, hii 10 km njo itasaidia kuingiza amani mumungini? Eske hii zone tampon 10 km njo yenyewe itakuwa solution? Mie na weye hatujue, lakini M23 vile njo balisema, Willy Ngoma ametweeter na point de presse yenye balifanya balisema hii habari vile vile. Sasa hatujue gisi bitu bitakuwa, Mungu ye peke.
Kumekuwa na maandamano ya wananchi jijini Nairobi.